Mwenyekiti wa wilaya ya Itilima ni mimi na pia ni makamu mwenyekiti wa kanda ya Serengeti. Nataka kuzungumza kwamba kwa nini Nchimbi alidanganywa. Nchimbi alidanganywa na mbunge Njalu Silanga kwa sababu kubwa moja. Njalu mpaka sasa tunapozungumza hana mvuto kwa wananchi wa Itilima. Kwa ameamua kutafuta propaganda ya kuweza kuwaaminisha viongozi wake wakuu ili wasije wakamuondoa kwenye kura za maoni za kugombea ubunge, kwa sababu kwa taarifa tulizonazo kwenye mfumo hawamuhitaji, kwa sababu amekuwa ni mwizi, mwizi mkubwa. Kati ya wezi wanaoongoza kwa wizi wa pamba za wananchi ni Njalu Silanga. Njalu amekuwa ndo akinua pamba ya Itilima wakati yeye ndo mbunge. Njalu huyu huyu ndo amekuwa akigawa madawa ya pamba, lakini Njalu huyu huyu ndo amekuwa mtu ambaye akichukua kandarasi mbalimbali za utengenezaji wa mabarabara kwa kupitia kampuni ya kaka yake anayeitwa Gungu Silanga. Kwa manake Njalu amekuja Itilima kuinyonya, wala sio mbunge wa Itilima. Njalu sio mbunge wa Itilima bali ni mnyonyaji wa Itilima. Amefikia hatua viongozi wote wa ngazi za juu wameshamjua, sasa anatafuta namna ya kuwaaminisha kwamba siasa anaiweza ya Itilima. Ndio maana ameamua kutengeneza viongozi feki, akawarudisha CCM. Akamtangaza mwenyekiti wa wilaya ya Itilima amerudi CCM ambaye ni kiongozi feki, wala sio mwenyekiti wa wilaya ya Itilima. Akamtangaza katibu wa wilaya ya Itilima feki ambaye sio katibu wa wilaya ya Itilima. Wote waliotangazwa wale, mmoja wapo ambaye ni Teri Kilugala, huyo nilimshinda kwenye uchaguzi wa mwaka jana mwezi wa 12. Yeye alipata kura 27, mimi nikapata kura 169. Kwa hakufikia hata nusu ya kura zangu. Tangu nimemshinda, huyo alikuwa ameshaondoka. Ametoka Chadema akaenda ACT. ACT wakampa condition ambazo alizishindwa. Walimwambia ACT ili wampe nafasi ya uongozi kwenye wilaya anapaswa arudi na wanachama wasiopungua 100. Aliwakosa, akashindwa kurudi ACT. Baadaye akaenda kuomba CCM, na kwenyewe alienda kwa condition, akawaambia nafasi ya udiwani wamwachie yeye aweze kugombea udiwani na wasiweke mtu mwingine kwenye kura za maoni. Walimzuia, wakamwambia arudi tu, mangine watakuja kumfikiria. Na ndio maana hata kwenye hotuba yake ya jana mlisikia alisema kwamba yeye hajarudi kutafuta madaraka CCM, ila wakimfikiria watampa. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kwamba amerudi kwa sababu gani. Lakini sababu nyingine iliyomrudisha CCM, amesema kwamba kuna watoto wake wamemaliza vyuo vikuu wamekosa ajira. Ameona bora arudi CCM, pengine watoto wake wanaweza akapata ajira. Lakini sisi tunaweza kusema kwamba watoto wake pengine wamefeli tu, kwa sababu mambo ya ajira yaangalii huko chama gani. Kwa sababu kuna viongozi wetu wengi tu ambao wana watoto ambao wameajiriwa na wanafanya kazi nyingi tu, ni kwa sababu ya performance zao za shule. Kwa kwake nadhani ni vilaza tu ndio maana hawapewi hata kazi za kufanya. Kwa hiyo yule amerudi kwa sababu ya njaa. Kwa hiyo Teri Kilugala mimi namfananisha na Msigwa, wale wote ni waganga njaa, wameenda kutafuta maisha kwa mfumo mwingine. Lakini huyu aliyetangazwa kama katibu wa Chadema ni uongo. Yule jamaa alikuwa katibu wa wilaya mwaka 2015.